Jambo na karibu katika Sports Gallery ya Furaha TV, na miongoni mwa tuliokuandalia leo ni mashindano ya CECAFA Challenge Cup yaendelea kushika kasi jijini Dar es Salaam. Hatimaye Yusufu Mhilu amwaga wino katika klabu ya Simba Sports Club, na polisi nchini Uingereza imetoa ripoti maalum kuhusiana na ubaguzi uliofanywa na wachezaji wenye asili ya Afrika katika timu ya taifa ya Uingereza. Mimi ni Juma Mohamed, karibu. Mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama CECAFA Challenge Cup yameendelea kutimua vumbi jana katika viwanja viwili hapa jijini Dar es Salaam. Na mchezo wa awali ulikuwa ni mchezo kati ya Express ya kule nchini Uganda walipokuwa wanavaana na Big Bullet, Nyasa Big Bullet ya kule nchini Malawi, na tukashuhudia mchezo ukimalizika kwa sare ya goli 1-1. Lakini macho ya Watanzania wengi yalikuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Yanga wao walikuwa wanacheza na Atlabara kutoka kule nchini Sudani, na mchezo ukamalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Mengi yamezungumzwa kuhusiana na mashindano hayo na namna ambavyo yanavyofanyika, lakini kubwa zaidi ni mwendelezo wa Yanga kutopata matokeo ya alama tatu. Umeendelea kutia shaka kwa mashabiki na wadau wa klabu mbalimbali wanaohusiana na mchezo huo. Kubwa zaidi tumetazama namna Yanga ambavyo wanavyo struggle. Kwa nini wana struggle? Kwa nini hawapati matokeo ya ushindi? Imekuwa ikiumiza watu wengi sana vichwa kuhusiana na mwendelezo wa Yanga katika mashindano haya. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania na alikuwa anacheza katika klabu ya Kagera Sukari, Yusufu Mhilu, jana amekamilisha dili lake la kujiunga na klabu ya Simba, na mengi yameendelea kuzungumzwa kuhusiana na usajili ambao unaofanya. Sisi kama Sports Gallery tulimtafuta kocha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni maarufu kama Beach Soccer, BONIFACE PAWASSA. Yeye amezungumza kwa kina nini ambacho anachokiona kwa kijana Yusufu Mhilu katika safari yake ndani ya klabu ya Simba.
Simba ilikuwa inahitaji mtu kama Mhilu kwa sababu ukiangalia Simba imejaza wachezaji wengi wa eneo la kwake ni ma playmakers ambao na ma top striker, and typical striker. Hawakuwa na mtu mobile striker. Kwa hiyo mimi kwangu Mhilu nasema ni usajili mzuri, lakini tu ni kwamba tunahitaji kumjenga, kumpambanua na kuweza kumwamini, kumpa nafasi ili aweze kuwa bora zaidi. Mimi kwangu sina mashaka na Mhilu, amekuwa na msimu mzuri, amefanya vizuri misimu miwili ya nyuma hapa, lakini niseme tu kwamba Simba wanataka kuongeza speed man, wanataka mtu ambaye anaweza kufika haraka kwenye eneo la tatu la ushambuliaji. Niseme tu cha kwanza ni kujitambua, cha kwanza kujitambua, cha pili discipline, lakini na kuipa kikombe na kuichukulia ile sehemu kama kazi, kama wanavyoona wanatakiwa wajifunze kupita kwa mama professional kama wakina Miquissone, wakina Bwalya. Mhilu sio mchezaji wa kuishia Simba tu. Natamani kumuona Mhilu tena mwakani anagombaniwa na klabu kama Al Ahly, klabu kama Mamelodi Sundowns ili aweze kwenda mbele zaidi.
Kitengo cha polisi maalum cha soka nchini Uingereza kimepokea ripoti 600 za maoni ya kibaguzi yaliyotumwa kwa wachezaji weusi wa Uingereza wenye asili ya Afrika baada ya kushindwa kufanya vyema katika mashindano ya Euro 2020 na kubaini maoni 207 ni ya kiharifu dhidi ya ubaguzi na maoni 123 yakiwa ni ya watumiaji wa mitandao ya kijamii kutoka nje ya Uingereza na maoni 34 yakiwa ni watumiaji wa mitandao ya kijamii kutoka ndani ya Uingereza. Wimbi la unyanyasaji wa kijamii wa kibaguzi linalenga zaidi wachezaji Marcus Rashford, Jadon Sancho pamoja na Bukayo Saka baada ya kukosa mikwaju ya penalty katika mchezo wa fainali wa Euro 2020 mwezi uliopita. Mkuu wa kitengo hiko maalum cha polisi kinachochunguza masuala ya soka Mark Robert amesema uchunguzi unaendelea kwa kasi kubwa na imeanza kutambua watu 11 ambao waliokamatwa hadi sasa. Na klabu ya Manchester City ya nchini Uingereza imeripotiwa kufikia makubaliano ya kumsajili nahodha wa klabu ya Aston Villa Jack Grealish mwenye umri wa miaka 26, na ada ya uhamisho inasemekana kwamba ni euro milioni 100 ambazo zimewekwa mezani. Ikumbukwe kwamba Manchester City wamekuwa wakijaribu mara kadhaa kuweza kumsajili Jack Grealish katika misimu ya nyuma iliyopita, lakini hawakufanikiwa. Safari hii wanaonekana kwenda kufua dafu. Wakati Aston Villa wakijiandaa kumpoteza nahodha wake Danny Ings amekamilisha dili la kujiunga na klabu ya Aston Villa katika nafasi ya ushambuliaji, na hii inaonyesha kwamba tayari Mtanzania Mbwana Ali Samatta ambaye alitolewa kwa mkopo kunako klabu ya Fenerbahce, nafasi yake ni finyu mno ndani ya kikosi cha Aston Villa. Mengi zaidi yanaendelea kuzungumzwa na mengi zaidi yanaendelea kufuatiliwa hususan katika masuala mazima sajili.
Hayo ndiyo ambayo tulikuwa tumekuandalia leo, mtazamaji wa Furaha TV. Hii ilikuwa ni Sports Gallery. Usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter, unatupata kama Furaha TV. Ni bora zaidi ukasubscribe katika YouTube channel yetu kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo tumekuwekea. Mimi ni Juma Mohamed, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.